Ladies and gentlemen, I'm on mission kutafuta kwa kina Mafi Ngumu. So ukiona nimekuja hii area, nimekuja huko msako msako. Sijui kama sijui, siko sure unless maybe nipate na mtu kwa barabara, wanaishi area gani. Sasa nimekuja hapa na director, ni vile nimekuja mapema before mvua ianze. That's why nimekuwa to and from, to and from, that's why nimekuwa chini ya maji hivyo. Sasa nimekuja hii area, acha nione kama nda succeed kuona kama ndaonyesha huko kwao ama neighborhoods, kujua kwao sijui kwa exactly ni wapi, but maybe naweza angukia nipate maybe ma neighborhoods wako hii area, waonyeshe wanaishi wapi. Na mimi nimesema lazima tuchimbue huyu jamaa. Huyu jamaa amekuwa hatari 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 hatari, hata Senior Dave anajua hivyo. That's why nimekuja, let me see kama nitaangukia. Director, twende hivi tuone kama tutafanikiwa. Hey, but hey, this guy, huyu jamaa ni hatari. Sijui kama si huku kuna kani kama hata kuna watu. Kama kuna watu. Hata ni aje bro? Uko fiti? Kuna jamaa fulani natafuta hii area. Hata ni video na record hapa. Sijui kama utanisaidia juu mimi najua ni stranger na maybe mse kama maybe hauwezi taka kuonekana kila mahali. Mimi sasa ni kuna kitu, kuna documentary na record, ni mtu natafuta. Huyu jamaa amekuwa mnoma sana. Sasa nimeambia hizi area but sijui ni wapi. Sasa mimi harakati ya kutafuta tafuta ndio nimeona, sijui kama acha nikupe mic, maybe kuna kitu tunataka tu record. Tunataka tu record hapa, maybe inaweza saidia. Najua nikijirecord peke yangu ndakaa falafala hii area. So hope hapa niko na ka mic. Acha tuone kama nika street tu interview nafanya, ni msee natafuta. So isikupe wasiwasi, hii si noma, hii haina noma. Nika kitu na maybe unaweza nisaidia mahali, wacha niruke hii. Sasa ni msee, hii nimekuja hii area. Hii ni first time, sijui area vipoa. Sasa maybe sijui tusimame hapo ama tusimame ni side gani poa. John, unajua hii area hii mtaa yenyu.
Palipopote tu pako sawa.
Director. Unaweza kuja hapa tusimame hapa. Niongee na tunaweza simama hata hapa. Ama hapa kuna kabezi, hebu kuja. Unaweza kuja tu director, nifuate. Tusimamie hapa. But at least sitaki watu wachukuliwe kwa barabara. Just kila mtu ako comfortable kuchukuliwa na kamera. Ama hata tusimame hapa mbele kidogo. Sasa ni madhe.
Poa sana.
Tumetembea. Eh?
O mũndũ oke na icembe.
Tulime.
Ĩĩ, ambĩrĩrie gũcimba hau mwaranga.
Sawa sawa, no tũgwetha.
Mũke na macembe mũrĩme hau mũraranga.
Eh. No nginya.
Tondũ
Eh. Nĩ ithuĩ tũgũcimba.
ai
No nginya, imwana no nginya irute wĩra.
wa kũranga.
Aca, wa kũrĩma na kũgetha. No nginya tũpambane.
Wa kũranga rĩ, kũranga ũguo umĩte ngũciria atĩ nĩmo mũranga.
Eh. Aca, no nginya tũrĩme. Na icembe ũgũtũhe. Twarĩkia wĩra ũyũ rĩ, nĩtũgũka hau tũrĩme.
Nĩkũrĩma? Haha mũtaraga mũgoka o haha.
Aca.
Haha nga nĩho muonaga hokaga wega.
Nĩ kabezi gaitũ.
Atĩ?
Nĩ kabezi.
Gakĩrĩ kabĩci kanyu na nĩ mũgũnda mũrangaga.
Aca. Tũtingĩhota. Direct, tulikuwa tunaongea na madhe hapo story ya kulima. Unajua ni vile hii season ya mvua watu wako busy huko kwa mashamba wanalima.
Itamoĩ.
Sasa na huyu jamaa wangu niko taka
Rĩu hau mwaranga ũguo na nĩ kurĩte ũngĩcoka gũcimba hau nĩ ũgacimba.
No ihenya. Wĩra ũyũ tũhe tũgũteithie. Ũtũhe wĩra ũyũ tũgũteithie. Wega biũ.
Rĩu rĩ,
Eh.
Rĩu hau nĩ mbia mũrathondeka na nĩ mũhinyagĩrĩria.
Eh, aca. No nginya tũgwethere ya cai.
Ai mũhinyagĩrĩria tondũ rĩrĩ, nĩwona rĩu ngĩũka gũcimba hau hagakorwo homĩte.
Eh. Eh. Aca.
Haya, na nĩ inyuĩ mwacarĩria mbia hau.
Mhm.
Ĩni?
Ciaingĩra no kũgaya. Niĩ aca ndũngĩriganĩrwo.
Kana ũrauga nĩ ndariganĩirwo?
Cai no nginya ũnyue. Sasa unasikia director? Acha ujamaa wetu atueleze, acha hata bro nikuonyeshe picha ya jamaa at least isikue maybe tusiongee usishangae. Simjui. Ndio usishangae.
Rĩu nĩ yanyu no nĩ mwĩkaga ũru tondũ nĩ gũkĩnangĩra mũnangagĩra.
Usishangae. Aca twarĩkia no aca tũtingĩthũkia.
Mũtingĩgĩthũkia na mwĩ kũu mũgũnda mũkĩranga.
Ona tũtiraikara.
Ai tigua.
Ona wĩ haha tũtiraikara.
Hihi ona ti gũikara.
Eh. Eh.
Nĩwona rĩkinya rĩu rĩaku ũkinyĩte hau?
Eh.
Rĩu ũkinyĩte hau nĩ kũranga ũraranga, githĩ tiguo?
Nĩ mbembe. Mm.
Na rĩu ũgĩkinyĩte hau rĩrĩa ũraranga rĩ, gĩtokũma harange.
Eh. Tingiuma ona tũtiraikara.
Ĩtĩkĩra tiga kwananga.
Ndagĩka ta 20, tuhe ndagĩka 20.
Aca mũtikũnangĩra ndigwĩtĩkĩra.
Eh?
Aca ndigwĩtĩkĩra mũnangĩre tondũ nĩ mwatiga mbia na niĩ ndutage wĩra wa gũcimba na inyuĩ mũgoka kũranga.
Eh. Ona nĩ kũmatha tũramatha ona ithuĩ.
Mũkaĩ mũrakĩmathĩra mũgũnda harĩa nĩmĩte inyuĩ?
Aca ti arĩme. Ti arĩme.
Ti harĩme.
Nĩwona hau ũrĩmĩte? Tũtingĩhota gũka hau. No tũthũkie.
Aya, mũroka hau tondũ ti harĩme?
Aca.
Mũroka hau tondũ ti harĩme?
Tona mwĩ wĩra.
Na nĩ niĩ ndĩrarĩma ho?
Ĩĩ.
Ti atĩ ndĩramwĩra ũguo atĩ tondũ ndiramenya ũrĩa ndĩroiga.
Ĩĩ.
Hau nĩ niĩ nĩmaga hau mũrauga hau.
Nĩtuona, nĩtuona. Nĩtuona.
Na rĩu kũrĩte ũguo rĩ, mwakĩranga ũguo rĩ, na niĩ njoke njũke ngange makinya manyu hau.
Mm. Mm. Oh.
Unaona ni vibaya, mnakanyaga kunakauka.
Tutakuja kusaidia kulima.
Ah, siku gani hiyo?
Utaambia tu siku fulani tunakuja hapa.
Wacha.
Tunakuja tuchangamke.
Ai.
Serious, jesi tuko tu around. Tutakuja tuchangamke.
Ũtangĩkĩiguĩka.
Bro, nilikuwa nataka ni vile huko nimeona tutaharibu shamba yenyewe.
Arĩa mwarĩ nao
Sasa nataka kuonyesha ujamaa, niambie kama unamjua. Acha nikuonyeshe ujamaa.
nĩwe arĩa
Eh? Matire kuo. Eh. Unajua ujamaa?
ndamenya ona rĩrĩa ndakora he harange nĩ inyuĩ mũrangaga.
Wacha ni zoom ndio uone vizuri.
Eh, namjua.
Sasa mi nilielezewa ni hii area.
Mm.
Sasa mi niambia tu anaishi hizi masaidi. Hii place vile inakaa ushago ushago sawa. Nimeambiwa hizi ndio sana sana anapatikana hii side. Sasa nilikuwa nataka unishow anaishingi wapi? Hata ndakuona ya macho. Nikijua tu anaishi wapi, shida zangu hapo ndo zimeishia.
Lakini
Hmm?
bado
Lakini nini? Eh?
ni ngumu.
Ngumu sasa aje na ni unaonyesha tu anaishi tu pale. Mimi the rest mimi ndang'ang'ana.
Unajua nakueleza hivyo kwa sababu ya insecurity.
Hmm?
Mm.
Ni security gani tena? Ah, mimi ndio ukiniambia tu ni pale sasa sema ndio umenionyesha, sitasema nini. Mimi nasema tu mimi najuanga wanaishi hapa.
Sasa unaweza kuamini aje sasa?
Ah, mimi hata ni msee najuana na yeye. Ni msee hata ni best yangu. That's why ndo nimekuja kumtafuta. Ni kama vile tu nilipoteza tu namba, nikapotezanga simu. Sasa hata nimemtafuta hivi.
Mm.
Juu kuna shughuli kwa tunafanyanga na yeye. Sasa ndo nimekuja kumhunt huku area za kwao.
Unajua hiyo hadi nikaonekana na majirani, nikikuonyesha kwao bado ni insecurity kwangu.
Hmm.
Si unasema tu mimi ukiniambia tu anaishi ile area ama ni area juu hizi place ndio nimeona watu nikawa wamejenga jenga. Sasa ungeniambia tu yeye anaishi tu pale, mimi tu nikuona tu hapo, mimi hata sitakutaja, sitasema nimepatana naye kwa barabara.
He, na unaweza pata kuna mtu anaturecord aonyeshane, nionyeshe nikiwa nimekupeleka.
Hmm? Hmm? Kuna unaona hata hakuna watu saa hii. Mimi ungeniambia tu ni pale. Ama uniambie sijui anaishi area gani ama unielezee ni wapi exactly. Mimi si mimi siwezi kupeana.
Lakini huyo mtu hapana.
Hmm.
Unaweza enda huko tu akufanyie vitu mbaya.
Si mimi nimekwambia sijakuja kwa hii area na ubaya. Mimi nimekwambia sina ubaya nikikuja huku. Nimekwambia ni jamaa najuana naye vizuri. Hmm? Sasa mimi ni simu nilipoteza. Sasa jamii kumpata na simu, I think maybe alichange number yenye nilikuwa napiganga nayo. Sasa mimi ndo nikasema, juu mimi hata nilielezewa hii side. Juu kitambo nilikuwa najuanga anaishi hizi area. Sasa unaona nimekuja nikija ulizia ulizia, wase wengi ni kama wengi huku ni kama wase wapya wapya. Hawamjui. Sasa vile nimekuonyesha tu, that's why nilikuwa nakuja nikiuliza msee picha. Huyu unajua huyu jamaa? Ananiambia, ah, huyu jamaa hata humjui. Wewe vile umeniambia unajua, na nikapata confidence nikajua ah, kumbe kuna watu pia wanamrecognize.
Na shida hadi nisipokuelezea unaweza pata saizi labda
Mm.
juu huyu msee kuna venye naona ni kama anakuwa mchawi hivi.
Hmm?
Ni kama anakuanga mchawi.
Anakuanga ama anakaa kukua ama ni mchawi.
Ni mchawi.
Eh, naona story, hebu tusimame hapo nielezee vizuri. Eh, juu sitaki hata watu wasikie. Unaona uko kwa shake. Wacha tukuje na hapa ndio nielezee vizuri. Naona hadi kuna kadogi hapo. Sha. So, atu ni mchawi.
Juu huyo mtu vitu amefanyia watu hii area, ni mbaya sana.
Mm. Mchawi. Mm.
Kwa sababu huyo mjamaa vitu tu venye amehangaisha watu wa huku, ni vibaya sana, ni mbaya hadi mi kutoka tu nikuwe mdogo, nimelelewa huku, nimemuona kutoka ni grow.
Mm. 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 Mm.
Na nilikuwa tu nafanya tu kuenda kwao juu hizo vitu huko, hizo tu bad habits.
Mm. So in short, huyu na watu wenyu mlikuwa family friends.
Alikuwa neighbor, ni neighbor tu.
Eh, hapa hadi unanichanganya. Sasa mlikuwa related sasa na wao aje? Juu wewe inakaa ni kama unamjua sana. Je, sasa mimi namjulia through online.
Nikuwa related juu kutoka tu ni kama kutoka tu nizaliwe tu, yaani mtu anaweza.
Mm. Unaniambia nyinyi mlikuwa family friends. Nyinyi sasa mlikuwa nyinyi, in short nyinyi ni family friends na akina Mafi Ngumu.
Sijamaanisha hivyo, yaani mimi kutoka nizaliwe nilimpata huku.
Mm. Mm.
Amegrow huku, hivyo ndo nimeishi kuelezewa tu na mzazi.
Mm.
Ameniambia tu mambo mabaya kumuhusu.
Mm.
Sikuwe yaani tukiwa related pamoja na yeye.
Mm. Eh, hadi unanichanganya japo hata sikuelewi. Sijakuelewa. Hebu rudia nini unasema.
Namaanisha kutoka tu nizaliwe huku mimi nilipata huyo Mafi Ngumu huku.
Mm. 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 Mm.
Sasa mamangu akanielezea mambo zake mabaya kumuhusu.
Na wewe ulikuwa unaendanga kwao?
Nilikuwa naanza kuenda kwao nikakanywa.
Mm. Ukiwa mdogo, but unajua mtu akiwa mtoi, mtu hajuangi nini inaendelea. Sasa wewe hizi maneno ulijua aje?
Mi nilielezewa na mzazi.
Mm. Nyinyi mlikuwa mnafanya the same things ama nyinyi mliwezaje kusurvive huyo msee? Juu sasa wewe ni unajua ndio unamjua sana juu alafu unajua kama wewe ndio hii place umegrowia na ni mtu nyi familia yenu na familia yao ilikuwa mnajuana. Sasa mimi unless unielezee ndio nielewe vipoa.
Nikuelezee aje sasa?
Sasa unielezee about huyu jamaa. Juu sasa huyu jamaa watu si ndio tunamjua. Juu sasa mimi sijui the whole family yao.
Huyu jamaa vile tu naweza kuelezea, si jamaa mzuri.
Mm. Mm.
Hadi venye tu unaniuliza na kuna venye tu nastuka juu bado venye unanirecord.
Mm. Ah, si hii hata ni mali na record. Hii hata si hii tu ni si hakuna mali napeleka.
Juu hii nikiweza onekana nimempeana, Ni insecurity kwangu.
Mm. Ah, hii hata sasa nilikwambia hata vile nilikuapproach pale nilikwambia hii si ati ni mbaya ama nini. Yes, hata atajua hata umerecord. Una get? Hii si ati naenda ni ati niweke mahali ama nini. Hii tu ni for safety, but siwezi kupeana ama niende nipeane. Unaona juu wewe ndio nikufunike sura, sauti yako hadi ni change. Je, hii hata ni makarao nafaa nipatie hii kitu, but sasa wewe enda kuhide. Juu kitu ya maana ni at least nisha record iwe usitense. Umeshika. Wewe hata usiogope kuongea. Juu wewe unaonekana ni kama vile unanipea unaogopa ogopa, sijui hata unaogopa nini.
Naogopa kwa sababu ya hiyo insecurity.
Sasa unaona hata hii area kuna watu. Unaona hadi that's why nimekuleta hii place juu kwa hakuna hata wasee wana nini. Umeshika?
Naogopa kwa sababu ya insecurity.
Ah, si story insecurity. Ah, usi tense. Unaogopa. Si nimekwambia mimi nitakuhide. Hata tukitoka hapa mimi ndio na njia zingine, wewe uende njia zako. Juu at least wewe hata uko area mtaa. Umeget? Sasa hata sio usiogope kuongea. Ongea tu openly. Hapo pengine ndakucover wewe usi tense. Juu sasa hata sijasimamisha wakubwa. Juu wakubwa kubwa wangeogopa kuongea, wazee oh, wazee story mingi. Wewe juu at least wewe juu at least wewe ni kijana kijana, wewe utanipea tu story openly, unielezee vizuri venye tu umeniambia umejua, hata nimepata hope. Nikajua ah, wewe at least utanipea. Juu watu wengi huko barabara nikikuja tu hivyo mtu ananiambia ah, sitaki story ya kamera, sitaki story ya nini, ama hata wataki story, hata nikielezea huyu jamaa hataki story yake. Wananiambia hata usi nisi risk. But sasa wewe nimepata ni msee roho safi, umerelax. Hata vile nikupata hapo umetulia. Umeget? Sasa usiogope kuongea. Ongea tu. Nieleze tu openly. Mimi tunataka tu, mimi haja yangu ni kujua tu mjamaa. Nimekwambia huyu ni jamaa nimemjua kutoka kitambo. Na mimi hapo pengine nakucover juu vile umeniambia story insecurity, wewe I promise you mimi nitakucover. Usiogope kujiexplain ama usiogope kusema huyu msee. Usiogope kuongea about huyo mjamaa. Juu already hata online watu wanajua huyu msee ni mbaya. Unaona vile ametenda wasee, wasee wengi wamekuwa wakilia. Mimi hata mimi nimekuja hapa juu ya kia watu wa streets. Watu wa streets ndio wamefanya mimi ni create time, ning'ang'ane hata nimeshinda huku kutoka asubuhi. I thank God at least wewe nimekuona, at least utanielezea story ya huyo jamaa. Juu amekuwa akihangaisha watu. Amekuwa akifanya watu huyo jamaa juu yeye ni jamaa. Unaona wasee wa kutumia madumba. Watu wanajua story ya dumba. Unaweza kuwa naye hapa kidogo amedisappear. Ukiwa naye pale amedisappear. Sasa watu wanashinda huyu jamaa ndio Illuminati ama ni nini? Ushinda hata anatumia kamote ama anatumia dumba gani? Anza kama hata achukue vitu kwa hao hamtamuona. Wewe utasikia tu kuna msee alikuja. Unapata?
Eh.
Sasa at least sasa ukiogopa kuongea, watu wengi ndio utaumiza huko nje. Unaona wewe ni kama hata wewe, hebu cheki kwa hizo viatu useme jamaa fulani amekuwa akihangaisha wasee. Wewe ni mmoja wa watu wanaumizwa. Alafu kuna mtu maybe mahali yako tu mahali, maybe msee kama mimi niko mahali najua huyo jamaa naogopa kuja kuongelelea. Juu huyo jamaa anasikia ni hatari juu unasikia ametenda watu wengi kuiba nini.
Kuiba naibanga.
Anasikia bado ameua wasee, amefanya watu wengine wanadisappear, wengine anawasacrifice, wengine anakuja hata kama maybe sijui anasikia ananyonyanga hadi watu damu.
Ni ukweli juu hadi wanakijiji wameishi tu kuteta kuhusu familia yao.
Sasa huyo jamaa anakujanga huku siku hizi ama hata siku hizi ako missing?
Kumuona unaweza muona tu usiku peke yake.
Hii masaa usiku late ama hii usiku hizo za manane ama ile usiku watu kwa wamepata anakujanga watu kwa wamelala.
Anakujanga kama watu wamelala ndio unaweza mpata
Na sasa juu hata watu sana sana juu hata watu hawajuangi jina zake real. Sasa juu watu wanamjua na jina Mafi. Sasa hata hii jina Mafi Ngumu ilitoka wapi?
kulingana na venye alikuwa anaenda.
Ah, usiogope kwa wewe tu ongea openly.
Alikuwa anaenda akikunia kwa mlango za watu, kwa mashamba.
Eh,
Hiyo habit.
Sasa oh, ile design mtu anakujanga, unaona zile tabia watu walikuwa nazo kitambo, unapatanga mtu anakuja anakunia kwa mlango yako, anahepa, singine hata mkieka jivu jamaa afanyika kitu ama anakuja anakunia kwa shamba, aniache hivyo, hata sija at least hata msee uzike inakuwa kama manure.
Barabara.
Sasa yeye alikuwa unapatanga anakunia, yeye anaacha hivyo.
Anaacha hivyo na huwezi jua ni nini amewaachia hapo kwa mlango. Unaweza pata amewafunga. Kama ulikuwa ujenge nyumba, mambo inaenda vibaya, mipango zako tu zote zinaharibika.
Eh, hapa hata sijakushika. Ati alikuwa anafanya nini?
Akikuja afanye akikunia, ni kama tu amewafunga familia yenyu, vitu zenyu zote zinaenda vibaya, unasikia mwingine amepata accident, mtu wenyu, kama mlikuwa mjenge zinaharibika zote zote.
So unapatanga huyo jamaa design akikuja akunia maybe kwa boma yenu, inamaanisha huyo jamaa already ashawafunga.
Ni kama amewafunga.
So unapatanga nyinyi hata mpige job, mfanye nini, that's unapata hata hii area nimeona wasee wengi hawajajenga. Wengine naona kuna manyumba za matope, kwingine nyumba za mabati. Eh, hiyo ni noma. We. Na vile ni kamzee hatari. Ndio saa zingine wanasema watu wako na viara wanakuanga wanoma. Yaani yeye haja yake ni watu wakiteseka.
Hiyo ndio haja yake, watu wateseke.
We, hii ni noma, hii ni noma. Hii ni noma. Na kwao ni watu wanakuanga hivyo ama ni yeye tu ndo alipata hiyo habit? Ama ni kitu inakuja na kimila ya kwao.
Ni kama ni kitu inakuja na kimila ya kwao. Huyo mjamaa ni wa Kitui. Huko ndani Kitui.
Eh, Kitui nao nasikianga huko Kitui ni noma. Huko nasikianga mtu akikwambia nimekuendea Kitui, wewe jua wewe umeisha.
Huyo mjamaa ni wa kutoka Kitui.
Eh, ndio kwa maana saa hata unapatanga post sijui mganga kutoka wapi, mchawi kutoka wapi. Juu nasikianga hadi huyo jamaa usiku anakuwa ni kama ni night runner bado.
Ndio maana nimekuambia.